Father, we glorify your name.
Amen.
Father, we glorify your name.
Amen.
Thank you for this hour. Thank you for this moment. In Jesus' mighty name.
Amen.
Popote ulipo, kama unatutazama ni mara ya kwanza, tunakuhamasisha kwa habari ya mfungo ambao tunaanza siku ya leo tarehe 1 mpaka tarehe 12. Lengo na madhumuni ni kumtangulia adui katika maisha yetu. Mwaka 2022 unapoenda kuanza, ni vizuri ukaweka mambo yako vizuri. Jifunze kuombea mambo kabla hayajatokea, kwa sababu imani ni kuwa na uhakika wa mambo yaliyopo na yanayotarajiwa. Kwa tunaamini tunaishi kwa sababu ya Kristo. Duniani sio petu, ila kwa msaada wa Mungu tunashinda hakika. Kwa hiyo niko hapa kukupa mwongozo na kukuongoza kwenye maombi, kwa sababu unapaswa kuelewa ulimwengu tunaoishi. Jambo la kwanza ni uwanja wa vita, kwa sababu ni uwanja wa vita. Adui anafurahi anapogundua kwamba wewe binadamu unaishi katika uso wa dunia ambayo uko sura na mfano wa Mungu, haujui na huelewi kwamba dunia unayokalia au unayoishi imejawa na vita, ni uwanja mpana. So I'm here today kukuonyesha kwamba ni muhimu kumtanguliza Mungu, kupartake before adui hajapartake your destiny.
Oh yes. Amen.
Watu wengi wanahangaika, watu wengi, hata wewe pengine unayetutazama na unayeungana na sisi na mimi hapa, uko kwenye situation ambayo mwaka huu wa 2021 unapoenda kuisha, hauja achieve au kufikia malengo ambayo ulitamani kufikia. Lakini leo nataka nikueleze, by the grace of God, neema ya Mungu iko kwa ajili ya kukutetea, iko kwa ajili ya kukuinua tena, iko kwa ajili ya kukuonyesha direction wewe ambaye huna direction, iko tayari kukutetea wewe ambaye uko kwenye mapigano, kwenye wakati mzito, wakati ambao umekataliwa, wakati ambao ndugu na jamaa wamekukimbia.
Oh yes. Oh yes. Oh yes. Amen. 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 Amen.
Lakini today I'm here to introduce you a best friend ever ambaye hujawahi kummeet in your life, Jesus Christ, ambaye hajawahi kumwacha mtu yoyote, ambaye yoyote anayemuita na kumtumainia maisha yake hayawezi kubaki kama yalivyokuwa.
Yes. Yes, Papa. Oh yes. Amen. Oh yes.
So mwana wa Mungu, I'm here to encourage you kwa kukuambia kwamba kama umepoteza tumaini, Yesu Kristo ni tumaini. Kama huna hope, Jesus is your hope. Jesus is our hope. So you must win your battle. Lazima uwini vita unavyopitia.
Amina.
Neno la Mungu linasemaje? Mwana wa Mungu unayenisikiliza, katika kitabu cha Yeremia 1:19, Bible inasema nao watapigana nawe, lakini hawatakushinda, maana mimi nipo pamoja nawe, asema Bwana, ili nikuokoe. Neno linaposema nao watapigana nawe, that means penda usipende, lazima ujue kwamba uko kwenye vita, uko kwenye vita, na kila ngazi ya mafanikio ya maisha yako, kila ngazi unayoipiga ya kwenda level nyingine ya baraka inakuja na a new battle, inakuja na a new vita vipya. Elimu kama ulikuwa darasa la kwanza, vita ya darasa la kwanza sio vita ya darasa la pili. Kadhalika kuna mitihani, ile mitihani inakuashia kwamba unapaswa kwenda katika hatua nyingine. Kwa pengine unapita kwenye vita, lakini vita ulionayo si kwa sababu ya biashara, vita ulionayo si kwa sababu wewe ni mzuri, vita ulionayo si kwa sababu labda ya jambo lolote lile, ila kwa sababu kuna blessings za Mungu ziko karibu na milango yako, ziko karibu na hatima yako.
Yes. Amen. Amen.
Kwa adui anajua kabisa anapopambana na wewe ni ili kuvunja au kuhakikisha yale mema ambayo Mungu amekusudia kwenye maisha yako hayatatokea. Kwa maana Mungu tuko hapa, mimi Apostle Emmanuel Malisa wa Angels of God Ministry Arusha, hapa Arusha, ninakualika katika maombi maalum mfululizo kuanzia leo tarehe 1 mpaka tarehe 12. Tuko kwenye madhabahu kila siku saa 10:30 tukiomba kwa ajili ya mwaka unaokuja, tukiomba na kutabiri kwa ajili ya mwaka unaokuja.
Oh yes.
Kwani tunasema vita?
Oh yes.
Mwanadamu uliyezaliwa hapa duniani, kama unanisikiliza popote ulipo, nataka uelewe today uko kwenye uwanja wa vita.
Kuna vita before hujazaliwa, kuna vita baada ya kuzaliwa. Vita hivi vimelenga nini? Lile jambo jema ambalo Mungu amekusudia kwenye maisha yako lisitokee. Fungua na mimi Ayubu 7 mlango mstari wa kwanza. Ayubu, fungua na mimi Ayubu, fungua Biblia yako mwana wa Mungu, fungua Biblia yako Ayubu mlango wa 7. Ayubu, kitabu cha Ayubu. Ayubu mlango wa 7. Ayubu mlango wa 7. Ayubu mlango wa 7, mwana wa Mungu popote ulipo. Kitabu cha Ayubu mlango wa 7 mstari wa kwanza, Biblia inasemaje?
Ayubu 7 mlango wa kwanza inasema, je, mtu hana wakati wake wa vita juu ya nchi?
Ndio. Je, mtu hana wakati wake wa vita juu ya uso wa nchi? Ishi hapo. Rudia tena.
Anasema, je, mtu hana wakati wake wa vita juu ya nchi?
Je, hana wakati? That means everyone ana wakati wa vita hapa duniani. Hapo unapoishi, wherever you are, unapaswa kuelewa kuna wakati unapitia ambao umekuwa ni misukosuko kwenye maisha yako. Na kitu kibaya zaidi ni kwamba Watanzania wengi, pengine hata unayenitazama, huna utaratibu wa kufanya maombi ya akiba kwa ajili ya ndoto ulizonazo, maybe miezi 3 ijayo, miaka 5 ijayo, miaka 10 ijayo. Shetani anajua kabisa haujaja duniani kwa bahati mbaya. Narudia tena, adui anajua haujaja duniani kwa bahati mbaya, kwa sababu Mungu kila mtu anayemleta duniani ana jambo, ana jambo. Ndio maana ukifungua Yeremia mlango wa kwanza, tufungue na mimi Yeremia mlango wa kwanza, mstari wa 4 au wa 5, mwana wa Mungu, Biblia inazungumzaje kwa habari ya Yeremia? Yeremia, Yeremia, Yeremia. Usichoke kwa sababu tunapaswa kuomba na tutaomba ili uone kile Mungu ambacho amekusudia kwenye maisha yako. Yeremia mlango wa kwanza mstari wa 5, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa.
Nalikujua.
Kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa. Nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Pengine hapo ulipo hakuna mtu aliyekujua thamani ya jambo ulio nao, maisha ulio nayo. Ndio maana umekata tamaa. Hakuna mtu anayekuencourage, hakuna mtu anayeona unachokifanya. Pengine unapenda kusaidia watu sana, lakini hata wale unaowasaidia hawa appreciate kile unachokifanya. Pengine familia yako imekuacha, pengine ndugu jamaa na marafiki wamekuacha, lakini leo ninakupa siri ya kutengeneza kesho yako, baadaye yako, ya kwamba katika kinywa chako kuna uzima na mauti.
Yes. Yes.
Katika kinywa chako unaweza ukaumba mambo mema yatakayokuletea kile unachokitamani in your life, kwa sababu Bible inasema mtu haishi kwa mkate tu, mtu anaishi kwa neno la Kristo.
Amen.
Kama mimi na wewe tunaishi kwa neno la Kristo, uwe na uhakika una nguvu ya uumbaji ndani yako.
Amen. Yes.
Kile unachokiumba kwenye maombi ndicho kitakachotokea kesho yako.
Oh. Amen.
Kile unachokitamka kwenye madhabahu ya Bwana, unamwambia Mungu, mimi pamoja na kwamba wamenikataa, lakini najua wewe hujanikataa.
Amen. Oh. Yes. Oh.
Ninajua ninapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sipiti mwenyewe, ninapita na wewe.
Yes. Amen.
Kwa hiyo bonde halitanimeza, maana ili linimeze linapaswa likuanze wewe kwanza.
Oh, yes. Oh.
Kwa hiyo ninajua kama Mungu huwezi kumezwa na magonjwa, basi mimi sintaweza kufa na magonjwa.
Yes. Yes. Yes.
Kama Mungu ninajua vita vilivyoinuka juu yangu ni ili nipotee kwenye uso wa nchi, maana nimezaliwa iwe niwe nabii wa maisha ya mamilioni ya watu.
Amen. Yes. Oh, yes.
Basi sintakufa bali nitaishi.
Yes.
Nami ninatamka uzima kwenye mifupa ya huduma yangu iliyochakaa ili inuke tena.
Oh. Yes. Yes. Yes.
Ninatamka uzima juu ya ndoa ya mtu iliyokufa ili inuke tena.
Yes. Oh, yes. Yes.
Ninatabiri juu ya huduma na utumishi wa mtu uliofichwa kwenye mapango, uliofichwa kwa wachawi, destiny zilizouawa zifufuke tena.
Oh. Ah. Yes. Amen.
Yeremia akiwa amejawa na nguvu za Holy Spirit akapelekwa kwenye bonde lililojaa mifupa, akaambiwa, mwanadamu tabiri.
Oh, yes.
I'm here to prophesy juu ya maisha yako, na ninatabiri kila kilichokufa, kila kilichokamatwa, kila vita iliyoinuka juu ya maisha yako, juu ya watoto wako, Catch fire katika jina la Yesu.
Amen. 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 Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu.
Ninamjua malaika mmoja kwenye Biblia, kwenye kitabu cha Ufunuo, sikumbuki ni mlango gani, lakini kazi yake ni mkomesha vita.
Hey.
Kazi ya yule malaika ni mkomesha vita. Mwonekano wake ukoje? Amevaa wingu, amefunikwa na wingu, na juu yake ana rainbow. Rainbow. Sijui jina lake, wherever, labda babangu Prophet David Richard ataniambia, lakini najua kazi ya yule malaika. Kazi ya yule malaika ni kukomesha vita. Let me tell you something. Ni vita ya namna gani unayopitia kwenye maisha yako? Ni kitu cha namna gani unachokumbana nacho kwenye maisha yako? Pengine 2021 hukuiombea, hukuomba kwa ajili ya Januari yako, hukuomba kwa ajili ya mwezi wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita, wa saba, wa nane, wa tisa, wa 10, wa 11 na huu wa 12 tunaoingia, tunaishia mwaka. Mimi niko hapa kukueleza mwaka unaoanza, anza kuutabiria, utamkie mema, waambie watoto wangu nitawasomesha, sema nitajenga, sintakaa kwenye nyumba za kupanga katika jina la Yesu.
Yes. Amen. Amen. Yes. Nitajenga katika jina la Yesu.
Nitaendesha gari la hatima yangu, nitaenda kwenye hatima yangu, iwe wanataka au hawataki, iwe ni wachawi au ni waganga, lazima ni wa overcome katika jina la Yesu, maana nina nguvu ya kuendelea mbele.
Nitaendesha gari la hatima yangu. Nitaenda kwenye hatima yangu. Iwe wanataka hawataki, iwe ni wachawi ama ni waganga, lazima kwa jina la Yesu. Oh yes,
Maana Bible inasema mtumainio Bwana watapaa kama tai, wataenda na watakimbia, hawatachoka, watapata nguvu mpya.
oh yes. Yes.
Natamka nguvu mpya kwa ajili ya 2022 katika jina la Yesu.
Oh yes. Amen. Amen.
Wherever you are, natamka nguvu tena, inuka tena, songa mbele tena, fanya hiyo biashara tena, inuka mwana wa Mungu, imba tena, hubiri tena, omba tena, pokea katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Amen. Pokea. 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 Asha. Pokea.
Wherever you are, connect, ungamana na sisi, ungana na sisi popote ulipo, wherever you are around the world.
Oh yes.
This is the word of God to you that arise again.
Amen. Amen.
You're gonna arise again.
Amen.
Arise and shine in the mighty name of Jesus.
Amen.
No matter the situation you are, but I decree and declare you must arise again.
Amen. Amen.
Arise in the mighty name of Jesus.
Amen.
Katika jina la Yesu. Hata kama walikulaani, walikutamkia mabaya, neno linasema watainuka, watashindana na wewe, lakini hawatakuweza, maana mimi nipo Mungu ili nikuinue, ili nikutetee. Mungu ni mkono wako wa kuume, Mungu ni mguu wako, Mungu ni hatua zako. Hatua zako zikawe za Bwana katika jina la Yesu.
Yes,
Rekatalamande rebsekatalabush rikatalamandarabosakalaba repatosh kapalabushkereme rimandarabosa.
Mana masuta kadusia mando. Rabababa shatarabayando. Katara mama mayusia
Ninaomba kwa ajili ya watoto waliozaliwa na hatima kubwa, lakini wanapoenda kwenye maisha, maisha yao yamekuwa duni kwa sababu ya vita.
Yes.
Ninaomba kwa ajili ya kikao kilichokaa kinyume na hatima yako. Ninaomba kwa ajili ya watesi waliokaa kinyume na wewe, wale wanaokesha kwa waganga, wale wanaotoa kafara, wale wanaotoa damu, wale wanaoingia viapo, mazindiko, wakiapa lazima wakushushe chini.
Oh yes.
But kama nimezaliwa na Bwana, nimetiwa mafuta na baba yangu Prophet David Richard, I decree and declare, kama nalizaliwa kama apostle wa Bwana kabla ya misingi ya dunia kuwapo, ninatamka vilivyokufa, ninatamka akili zilizo mabumunda shuleni zikafunguliwe, ninatamka biashara zikainuke, ninatamka maisha ya watu wakainuke, ninatamka vilivyokufa vikafufuka in the mighty name of Jesus.
Oh yes. Oh yes. Oh yes. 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 Yes.
Kila roho iliyoinuka against your family, against your financials, against na afya yako, natamka hiyo roho kwa mamlaka niliyopewa.
Fire. Fire. Shika moto.
Catch fire in the mighty name of Jesus.
Shika moto hiyo roho kwa damu yake.
Catch fire in the mighty name of Jesus. Pokea moto, achia huyo mtu, achia nyota yake, achia maisha yake, achia hatima yake, achia rekatalamande rekatoskapa rimanderebesaya rapakata.
Yarabadosia. Shatari mando. Baka Yes. Chia, chia, chia. Chia, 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 chia. Chia, chia, chia.
I send angels, angelic network ikainuke against your enemies, against your enemies in the mighty name of Jesus.
Kazododo. Achia, chia, chia, chia. Achia, chia, chia, chia. Achia maisha yake. Achia maisha yake. Achia aende kwenye hatima yake. Achia aende kwenye njia zake.
Katika jina la Yesu, I decree, I declare you are free in the mighty name of Jesus.
Achia aende kwenye wakati wake. Kwa damu ya Yesu. Rabadosia mando. Manasuta badusia.
Uwe huru katika jina la Yesu, uwe huru katika jina la Yesu.
Rabadabadusia.
Uwe huru katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
2022 hautakufa bali utaishi, utasomesha, utalipia watoto ada katika jina la Yesu.
Oh yes. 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 Amen.
Mambo yako yataenda vizuri, utalima vizuri katika jina la Yesu.
Amen. Amen. Oh,
Father, we glorify your name. Father, I glorify your name. Hakuna aliye kama wewe.
oh yes.
Neno lako haliwezi kudondoka chini bure, ila limetumwa kwa ajili ya mtu mmoja ambaye ameungana na sisi popote alipo, katika jina la Yesu.
Hallelujah, hallelujah. Bagada.
Iwe ni Kenya, iwe ni Uganda, iwe ni Australia, iwe ni UK, iwe ni US, iwe ni Canada, wherever you looking at or you watching us, wherever you are, Dekerele mandaraboshaka, South Africa, I decree and declare the power of God come upon you, ije juu yako, touch your heart in the mighty name of Jesus.
Manasuka Brada, Malabazuzaba, Brakadusia Mando, Kazuza Badusoza, Madusia Malakazia Bagazuzia, Azuza Kazuza, Badasuza Badasuya, Rabadasuza Baduse Mamatuza Ba, Banasu Tamana,
Kama Sauli mfalme alivyogeuzwa moyo na kuanza kutabiri, nami ninatamka nguvu hii kugeuze moyo kutoka kwenye utasa ukapakate, kutoka kwenye kukataliwa ukakubaliwe, kutoka kwenye utasa wa huduma ukaanze kuzaa na kuongezeka in the mighty name of Jesus.
Zababaduzama, Sadadadababa, Radabada, Makushadadabaduza, Rabadabadabadu, Masukarabada, Rabaskeleba, Madabadabas, Radadadaba, Rabadabaduzaba, katika, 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 kwa damu ya Yesu, kamata, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, achia kwa damu ya Yesu, achia kwa damu ya Yesu, shika moto karara moto, shika moto karara mama.
Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, I decree and declare kila chote, kila mnyororo uliokufunga anaukata na ukata na ukata na ukata katika jina la Yesu. Na kamata kila laana kwenye maisha yako ikuachie katika jina la Yesu. Kila roho ikuachie, roho za mauti catch fire, roho za mauti catch fire, achia, release her in the mighty name. Begin lose her, begin lose her, achia huyo mtu.
Oh yes, oh yes, oh yes, yes, yes.
Lose her, lose him in the mighty name of Jesus. I command you in the mighty name of Jesus.
Mwache huru, mwache huru, mwache huru, mwache huru, mwache huru, mwache huru, mwachie,
Every spirit right now, I declare in the mighty name of Jesus, mwachie, leave her, leave him in the mighty name of Jesus.
mwache huru, mwache huru.
You are loser, you are loser.
Wherever you are,
Sarababaz.
Shabe entroguzes.
if you are sick, weka mkono wako mahali unapoumwa katika jina la Yesu. I decree and declare healing right now. Iwe ni changamoto ya aina yoyote, ugonjwa wa aina yoyote, cancer, ukimwi, UTI, wako wanaosumbuliwa na UTI. Right now, I release power of healing.
Shabadu.
Malaika Sasayeli, malaika wa Bwana, touch, gusa, fungua kila kifungo, kila agano linahukumiwa.
Oh yes.
Today I arrest every spirit right now under the grace of my Father.
Oh yes.
In the name of Jesus, I arrest every spirit katika jina la Yesu.
Oh yes.
In the mighty name of Jesus. Father, thank you. We glorify your name. Shukuru Mungu.
Baba, tunakushukuru kwa sababu
Rekatalabakata.
Marohoshe braga.
wewe ni mwema na wewe ni
Rimandorobosa.
Legia gaduna onkle
mtakatifu Bwana, kama ulivyosema Bwana katika
Rekatalabash.
Shaveli bahasu badahando
kile kitabu cha Isaya
Rebalabakatalamanderebes.
okle.
55 mstari wa 10 ya kwamba Bwana, neno lako halitarudi bure Bwana, neno lako halitarudi bure Bwana.
Rekatalabakatochikatalabash. Remandorobosotole katalaba.
Ibuhuze badahando.
Rekatalabadoshkapa.
Baba, neno lako halitarudi bure,
Rabagaluze entla
Rekatalamandorobosaya.
litatimiza mapenzi yake Bwana.
sababada. Oncle siva.
Repakatalabosha.
Kazuda bayunti liananto,
Bale babareba.
Remanderebesaya.
kama vile mvua ambavyo
Kajule kalukata.
Shulu ekilia.
ishukavyo na theluji. Baba, neno lako
Jekatoshkapa.
Kazia.
halitarudi bure,
Rebadosh
Malege
liende
kilimando.
diziges. Male entro
likatimize maneno yako Bwana,
Repakatalaba.
sivalando.
likatimize mapenzi yako.
Rekatelemando.
Halagiazuje mahando.
Basi
Rekatalabosh.
Baloka balea.
tabarajia mando
Mola makedeze.
Rikatalamando.
rabadabasudabado.
Repatoshkapa.
Baba,
Makaluza maanta.
Repakalamando.
tunakushukuru Bwana.
Yelo
Baba,
I decree and
sebra anta.
tunakushukuru
declare
Hallelujah.
Bwana.
mwezi wa Januari Mungu akawe
Moshabegadu. Hallelujah.
Gadabashita babayun
mpaji wako, Mungu akakuinue, Mungu
Hallelujah. Bale sibada. Hallelujah.
Amen.
akakufute machozi,
Sadabas
Mashebadaha.
Bwana akaklie kila ambacho
Namasuzaba Rabarundiaman
Yama ankala.
unatamani kutoka kwa Bwana in your life.
Mamamasa.
Bale
Ndoto zako zikatimie katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Kasabagadush.
Usiwe mtu wa huzuni, ukawe mtu wa kicheko.
Male ente kedene.
Kazubadusiaman Radadabas
Usije ukafa na kataro ya mauti
Hallelujah. Hallelujah.
Gadadabas
kabla ya wakati wako,
Bale subaha.
Gadadabas.
katika jina la Yesu Kristo
Amen.
Mesha antle gadehelos.
wa Nazareth aliye hai.
Zupadabas.
Ma antle gata
Thank you Lord.
Oh yes.
Thank you Adonai.
shabahandoses. Hallelujah.
In Jesus' mighty name I pray.
Siba atroguje
Amen.
Amen. Now, wherever you're watching us around the world,
Yes.
Amen.
I, Apostle Emmanuel Malisa,
Amen.
msimamizi na mwangalizi wa Angels of God hapa Arusha. So you can connect yourself, you can send your offering wherever you are through that number passing on your screen. So wherever you are, I would like to invite you to join us every day from today mpaka tutakapomaliza maombi haya, kuanzia tarehe 1 hii mpaka tarehe 12 tutakuwa tunaomba kwa ajili ya mwaka ujao 2022, kuanzia Januari even to December. So come and join us. You'll be blessed. Maisha yako hayatabaki kama yalivyokuwa. Nikukaribishe kila siku jioni saa 10:30 hapa Arusha. Tuko Mianzini, jirani na hospitali ya Dr. Wanjara. Call that number, piga hiyo simu inayopita hapo kwenye screen yako, utaelekezwa tulipo Angels of God hapa Arusha. So may God bless you. Nilikuwa na watoto wangu hapa, Prophet Emmanuel pamoja na a Prophet Elias Mopawa. So wherever you are, God bless you. Apostle Emmanuel Malisa, I love you. I love you so much. May God increase you. In the mighty name of Jesus, I pray. See you tomorrow, time like this. Amen.
Amen.